Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Amma ba'da an nashkura Maulana subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala khairi khalqihi Muhammad ibn Abdullah. Ayuha almuslimun, bada'tu bilwasiyi aqulu usikum thumma usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'atuhu. Ndugu zanguni katika iman, amma baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za badal kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
Katika imani, nachukua fursa hii kuwahusia sana sambamba na kuihusia nafsi yangu katika masala ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Waqad faza almuttaqun, kwa hakika hali ya namna mambo yalivyo, wamefaulu wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa mimi na wewe sote tunahitajia kufaulu katika maisha yetu ya dunia na kesho akhera, basi lazima tuhusiane masala ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sote tunataraji mafanikio katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera, basi lazima tuhusiane sana katika masala ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio ya ibada pasipokuwa na ucha Mungu wa kumcha Allah tabaraka wa Taala, basi ibada zetu zitakuwa katika hali ya namna isintofahamu. Lakini ikiwa mioyo yetu tumepwekesha ucha Mungu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo tutafanikiwa katika ibada zetu zote tunazoziendea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, tayari mashekhe wameshazungumza mambo mengi sana kuhusiana bora za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia kukaribia kwake ulikuwa unasemwa na kusomwa na kuelezwa mwezi mtukufu wa Ramadhani faida, mpaka ulivyoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado zinaendelea kusemwa zile bora za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadisi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maneno ya wanawazuoni na waja wema waliotangulia mbele ya haki. Njia hizi zote zilikuwa zinaelezwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa na leo tayari kumi la mwisho la mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tayari ndo limeshapindukia, na Ramadhani hivi punde itatuacha. Tuangalie nafsi zetu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, zinu anfusakum qabla an tuzanu, zipimeni nafsi zenu kabla bado hamjapimiwa nafsi hizo kimatendo. Nini lengo la kuwepo mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allah tabaraka wa taala anasema, La'allakum tattaqun, ili tu mpate kufikia daraja la uchamungu. Na huu uchamungu ni nini? Hivi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria ya kutekeleza ibada ya swala tano na namna ya kuupwekesha uchamungu ni vitu viwili vyenye kufanana. Daraja la uchamungu inabakia kuwa sababu kwako wewe ndugu yangu katika imani kufanya matendo yako katika hali ya uhakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi huu special kwa sababu ya mapenzi yake kwa waja wake, akaona wapo wengi walionikosea, wapo wengi waliokuwa mbali nami Allah Tabaraka wa Taala. Sasa ili kuwarudisha kwangu nifenyeje? Basi ninawekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo na makusudio, wale waliokuwa mbali na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wasogee karibu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la kuwepo hii Ramadhani yenyewe, la'allakum tattaquna, lengo mupate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 297, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Tazama mapenzi na tazama lugha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Tazama mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, namna anavyowatengenezea mazingira ya kufaulu mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah hatengenezi mazingira kwa mja wake ili apate kufeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mapenzi yake kwetu sisi anatutengenezea mazingira yaliyokuwa sawa, lengo na makusudio tupate kuishi katika hali ya salama katika dunia na tupate kuishi katika hali ya amani huko akhera. Anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, basi kusanyeni zawadi, andaeni masurufu ya zawadi. Hakika ya zawadi iliyokuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile zawadi ya uchamungu. Wattaquni ya ulil albab. Mwenyezi Mungu kana kwamba vile anabembeleza watu ambao wenye kufanya tafakuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nicheni mimi enyi waja wenye akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya maumbile ya mwanadamu kuwa ni mumayiza na aqila. Amemjalia mwanadamu nafasi ya upambanuaji na nafasi ya kuwa na akili. Basi itumie akili yako kuvuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uvuke katika hali ya salama. Sasa Ramadhani imekusanywa ama imepatikanwa lengo na makusudu tupate kuwa wacha Mungu. Sasa tuzipime nafsi zetu, je, daraja ya ucha Mungu tumeifikia? Na ikiwa daraja ya ucha Mungu hatujaifikia, nini sababu ya kuto kuifikia huo ucha Mungu? Mungu isipokuwa dunia. Dunia tuna mapenzi nayo mazito kuliko nafsi zetu kuziandalia mazingira yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Muislamu unaumia kwa kukosa baadhi ya kuvikosa katika ulimwengu, katika ishtighali duniat, katika zile ishtighali ama mihangaiko ya kidunia, kuna baadhi ya vitu vikikupita utalalamika kwa kadari ya kulalamika, lakini ikupite swala moja ama siku ijitokeze kujitokeza ukawa hujafunga. Sasa vipi unaumia na unaathirika endapo yamekupita yale ambayo nafsi yako itakuwa salama mbele ya Allah Tabaraka wa Taala? Basi lazima Tukitaka kuufikia huo ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutengenezea sisi mazingira hayo, basi lazima tukubali majambo ya kidunia tuyape mgongo. Tukiyapa mgongo majambo ya kidunia, basi lazima tutafaulu katika hali ya uchamungu wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Tauba aya nambari, araditum bil hayati dunya min al akhirah, nyinyi mumerizia sana maisha ya duniani kuliko akhira. Na hii ndiyo sababu miongoni mwa sababu ya kutokufikia huo ucha Mungu, kwa sababu tumearizia sana maisha ya duniani kuliko ya akhira. Alafu haya maisha yenyewe ya duniani haya, kila mmoja miongoni mwetu anakili kuwa yeye hatoishi salama katika mgongo wa dunia. Mshairi alipatapo kusikikwa siku moja akisema, ulidu lilmauti, nyi zaaneni tu, lakini mnazaana kwa ajili ya kufa, wala sio kitu chengine. Jamau falam yakulu, basi tunaweza tukakusanya ya kuyakusanya tusifikie katika kuyala. Wazarau falam tahsudu, basi tunaweza tukapanda lakini wala tusivune kile ambacho tulichokipanda. Wa amalu amala walam yudrikuhu, na huenda basi ukapanga mipango mingi na mambo mengi katika dunia, nini ufanye ili mradi upate kuishi salama isiyokuwa ucha Mungu. Hiyo ni plani yako wewe ya kidunia, nini ufanye ili mradi upate kufaulu katika maisha yako ya duniani na sio akhera. Sasa unaweza ukapanga lakini usiafikie kile ambacho ulichokipanga. Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, yani hizi zote tu ni plani za kiulimwengu, kwa sababu tumeridhia sana maisha ya duniani kuliko akhera. Fama mata'u dunya bil akhirah illa qalil, basi hayakuwa hizi starehe za kidunia mbele ya huko akhera ni starehe tu ndogo zenye kupita, yani ni zenye kudanganya. Sasa ili tufaulu katika njia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama tufikie daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima tukubali dunia kuipa mgongo, ama tufate hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia itabaki kuwa shamba utavuna siku ya Kiyama. Basi dunia itabaki kuwa shamba la akhira. Sasa panda, ukipanda yaliyokuwa mazuri, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utayapata yaliyokuwa mazuri, na wala huwezi kukudirikia wewe jambo kupanda yaliyokuwa mazuri katika hii dunia isipokuwa upunguze mapenzi yako na hii dunia, yani uifanye dunia kuwa kwako ni adui, kwa sababu dunia yufnina wa yufniha, dunia inamaliza sisi na inamaliza vile ambavyo tutakavyovijenga katika huu ulimwengu. Sasa vipi unaweka mapenzi na kitu ambacho kinakumaliza wewe? Sasa vipi unatengeneza mahaba na kitu ambacho hakitadumu katika maisha yako? An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalia mara nyingi sana kulilia majambo ya kidunia, na hiyo hiyo nafsi ukiishika na ukaisemeza, bimaana inatambua hakika ya salama yake, basi kuyaacha yaliyokuwepo katika dunia. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, basi hakuna nyumba itakayokuwa nzuri mtu baada ya kufa kwake atakayoenda kuishi yeye. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha.
Sasa endapo utakapokuwa wewe umeifata hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ukafanya dunia ni mfano wa shamba kwako ili ufikie daraja lako la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi uachane na mapenzi yaliyokuwa mazito na dunia. Watu tunapenda sana vitu vya duniani kuliko tunavyozipenda nafsi zetu. Yaani tunapenda sana majambo ya kidunia kuliko hata tunavyozipenda nafsi zetu. Ingawa ukimwambia mtu kaa pale nikupige basi hata kichwani kidogo, hatokubali kwa sababu anahisi anajipenda. Lakini hapana, huyu bado hajipendi. Kwa sababu gani hajipendi? Tuna kawaida ya kuhangaikia miili, hatuna kawaida ya kuhangaikia nafsi zetu. Na sisi pasipo na roho, basi bado haujawa mwili wenye ukamilika. Ukorazi ukahangaike ikupite swala, ukorazi ule kilichokuwa cha haramu, ukorazi uvae kilichokuwa cha haramu, ili mradi tunawe uonekane upo katika mazingira mazuri. Lakini tambua umetengeneza mazingira mazuri katika kiwiliwili lako, hujatengeneza mazingira mazuri katika roho yako. Ikhwani fillah, tunahusiana sana katika masala ya kumcha Allah tabaraka wa taala, na ule mwezi ambao uliofanya makhsusun kwa ajili ya kuifikia takwa, kwa ajili ya kufikia ile levo ya uchamungu, tayari ule mwezi sasa ndio unaondoka. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huu sasa walikuwa wanalia. Wakati kama huu walikuwa wanakesha usiku kuulilia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hakuna mwezi mwingine wowote utakaokuwa ni mtamu kuliko huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiasi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikikwa akisema, idha tamma akhiru lailata ramadhana bukati samawati wal ardu wal malaika bimusibati ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda nayo hii Ramadhani, lakini utakapokuwa umefika ule usiku wa mwisho kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad anasema basi wanaangusha matozi malaika, mbingu yenyewe inalia, ardhi yenyewe inalia kwa msiba uliowafika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, msiba hupi ya Rasulullah? Msiba gani huo kiasi kwamba malaika wote walie, mbingu na ardhi zote zilie? Akawaambia, lidhihabi Ramadhana, kile kitendo cha kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi katika ummati wangu ni msiba uliokuwa mzito. Sasa vipi mimi na wewe huu mwezi tunauchezea, alafu unatujilia walillahi alhamdu, tupo katika siha ziliko nzuri, daraja ya uchamungu hatuifikii. Ndo kwanza mtu umejipinda, kijana mwenzangu na mimi, Ramadhani yote uliifunga katika hali ya salama na amani, na kweli ulionekana unashiriki katika viwanja ambavyo alivyoviamuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini ile Ramadhani ikisha tu, siku moja wewe unamuudhi Allah Tabaraka wa Taala, siku moja unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, kiasi kwamba unavuruga ile Ramadhani yako yote uliyoifunga wewe. Kama ulitoa sadaka, basi kiasi kwamba unaikoroga ile sadaka yenyewe yote. Asili ya mema yanafuta mabaya, na asili ya mabaya huwa yanatafuna yaliyokuwa mema. Sasa wewe umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote, kiasi kwamba unajihisi kidogo walau walillahi alhamdu utafikia daraja fulani, walau ule umate umate utamu utamu wa ucha Mungu nawe unaanza kuupata tayari katika paji lako la uso, walillahi alhamdu, ushakuwa katika zile nembo ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizisema. Mwenyezi Mungu anasema simahum fi wujuhihim min athari sujudi, na wewe unaingia katika makundi yale. Alafu itakapokuwa imeisha Ramadhani sasa huna jema mpaka Ramadhani ilipopita. Sasa niambie, haya mabaya yamekula mema, yamebakisha nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kama wale ambao waliowaongoza. Faqala azza min qailin alim.
Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'u dunya bil akhirati illa qalil. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ba'du. Amma ba'da an nashkura Maulana subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala khairi khalqihi Muhammad ibn Abdullah. Ndugu yangu katika imani, na wahusia tena sambamba na kuihusia nafsi yangu katika masala ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote atakayefaulu mbele yake isipokuwa yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafazan, hakika wale ambao wanaomcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio waliofaulu katika maisha. Huwa asili yao wanafaulu katika maisha yao ya duniani, alafu na wanafaulu katika maisha ambayo hayana kufa wala hayana kuumwa wala hayana mambo ambayo kama ilivyokuwa katika ishtighali za kidunia. Hivyo tukitaka salama za nafsi zetu na si salama za miili yetu, basi tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka utulivu wa familia zetu, tukitaka utulivu wa miji yetu, basi lazima tukubali kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusipokubali kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tujiandikie tu ni wenye kufeli katika maisha. Tujiandikie katika wale ambao walioumia mwisho wao. Tujiandikie katika wale ambao watakaopata tabu yaumul hisab. Mwezi huu ndio mwezi ambao umesifika katika makumi matatu. Likasemwa kumi la kwanza likaitwa kumi la rahma, lakini kumi la pili likaitwa kumi la maghfira, lakini kumi la tatu likaitwa atqun minan nar. Sasa mwezi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaachilia watu kuhusiana na moto, wakawe huru kuhusiana na moto, akaifunga milango yote ya moto, akaiacha wazi milango ya pepo. Ndugu yangu katika imani, man nadhara an ya'budu Allah falyabuduhu. Ikiwa ndani ya mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayeweka nadhiri ya kumcha Allah tabaraka wa taala, basi asirudi nyuma, amche Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Haijalishi mwezi wa Ramadhani umepita ama haujaja ama hautakuja ama ukoje, ikiwa umethibiti moyo wako, imekukuta Ramadhani katika hali ya afya iliyokuwa nzuri, na ukatamania katika nafsi yako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi endelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa kutamania hivyo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwanza zikubali mioyo yetu kuongozeka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu hateremshi rehema zake za kuongozeka waja wake isipokuwa kwanza waja wenyewe watake kuongozeka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuna kila sababu ya kulaumu nafsi zetu kwa sababu inatukuta ile miezi iliyokuwa bora alafu tunashindwa kuitendea kazi. Yaani sisi sasa hivi plani zetu zote tunaekea baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nielekee wapi na familia yetu? Ni sawa, kule ni kujipongeza tu baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe siku 30 kwa ukamilifu ama 29. Utajipongeza na familia yako katika siku moja ama mbili ama tatu. Lakini je, kile ulichokiekea ni bora kuliko hiki ambacho kilichokukimbia? Tunapenda sana kuhangaikia miili yetu kuliko nafsi zetu. Tunapenda sana kuitumikia na kuiweka katika mazingira na nafasi iliyokuwa nzuri viwiliwili vyetu na si nafsi zetu. Tunapenda sana miili yetu kuliko hata nafsi zetu. Ukijikwaa mtu chiti, chozi kidogo linakutoka, lakini unaijua adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakayodumu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, ikakutokea wewe tu ajali kidogo tu kiasi kwamba ukapasuka mahala ikakutoka wewe damu, maumivu yake yale, tayari unahisi ushaharibikiwa katika kiwiliwili chako, ushapata kovu usiyoitarajia katika maisha yako. Ikiwa ile kovu sasa ndio imekukaa katika mazingira ya uso, basi tayari unaona ushaharibikiwa wewe maishani mwako tena kote, kwa sababu tunapenda sana viwiliwili kuliko kupenda mazingira ya kiroho. Lau kana tungelikuwa tunatumikia kiroho, basi wallahi thumma wallahi, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kumi hili la mwisho zisingekauka itikafu katika misikiti. Na mtu akishafuturu pale akapata iftari yake, akitoka akiingia msikitini hatoki mpaka saa 8 za usiku kula daku. Yote kwa sababu gani? Anatengeneza mazingira yaliyokuwa mazuri ya nafsi yake na si roho yake. Sasa vipi wewe umeiandaa nguo ya sikukuu wewe na kijana wako na watoto wako? Sasa vipi ulimeiandaa wewe vazi ambayo yauma tubira sarairi, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafufua watu katika hali ya utupu kana kwamba walivyozaliwa, umeandaa vazi gani ya siku hiyo? Sasa yakiwa yanatufika masiku kama haya, basi lazima tukubali kuzitumikia roho kabla kutumikia viwiliwili vyetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam, minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr bin Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'a minhum wal amwati. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhana wa jami'il muslimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i.